Kwa hiyo nilikwenda na ndege mpaka Chato, na kwa makusudi kabisa, wala sikuwa najua kwamba mko kazini. Kwa makusudi kabisa nilisema nikague na mimi ujenzi wa barabara hii unavyoendelea. Barabara hii ni barabara mkombozi kwa mkoa wetu wa Kigoma na mikoa jirani. Zamani sisi wengine tulikuwa tunasema barabara ya kujengwa kwanza katika mkoa huu ilitakiwa iwe hii, kwa sababu wananchi wengi wa Kasulu, Kibondo, wilaya ya Kakonko wanafanya biashara zaidi na Kahama na Mwanza. Ni kidogo sana, huwezi ukalinganisha na ile njia ya Tabora. Kumbe hii ikifunguka umefungua mkoa, lakini na nchi jirani pia, nchi jirani ya Burundi, kuanzia kule mlikoanzia, kule kwetu ninakozaliwa mimi Buhigwe kule. Kwa hiyo wale wote wanategemea njia hii. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kazi inakwenda vizuri, na ndiyo sababu nimeamua nipite hapa, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka kuona maendeleo ya Kigoma, Kigoma ikifunguka kwa haraka kadiri inavyowezekana. Kumbe ninawapongeza sana kamati, muendelee kufanya hivyo, muendelee kutushauri kama serikali pale ambapo mnaona tunalegalega, kuna uzembe, kuna nini, mtuambie ili tufanye kazi kwa faida ya nchi yetu, kwa faida ya wananchi wa Tanzania. Lakini upande wa serikali, bahati nzuri mko hapa, muendelee kusimamia miradi hii. Wananchi wa Kigoma wamesubiri miaka mingi, na maneno matamu peke yake hayatoshi. Kote ninakopita hapa unaona, saa ingine natumia tu macho, unaona wananchi wanafanya macho, wanapata matumaini na wanaambizana, wanaoweza kwenda mbali wanasema lami imefika mahali fulani, sehemu fulani tayari wametengeneza madaraja. Wanapata matumaini kwamba serikali yao walioichagua iko kazini.